Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si ndio?
Kabisa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Ehe, sasa magazeti mbalimbali yameandika bwana kuhusiana na kesi hiyo, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii nimekuwa nikikutana nayo sana. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele kabisa kuhusiana na kesi ya Lissu wameandika kesi ya Lissu yashika kasi, amkataa wakili wa mahakama, abaini makosa katika nyaraka za kesi, aomba usiku mmoja akiweka pingamizi dhidi ya mamlaka ya mahakama. Kesi ya Lissu yashika kasi namna hii.
Jana.
Mi kama nitakuuliza kwamba kwa nini imekuwa ikifuatiliwa sana ndio itakuwa swali. Lakini Mwananchi tutachambua baadaye. Mwananchi wenyewe wanazungumza, limeandikwa hapa wakisema Lissu azua mapya, aweka pingamizi, ataja sababu kumkataa wakili wa serikali, aigomea pia mahakama akitaja vifungu vya kisheria, jopo la majaji kusikiliza kesi yake. Kwa bwana Lissu aigomea mahakama.
Mahakama.
Si aigomea pia mahakama akitaja vifungu vya kisheria, jopo la majaji sasa kusikiliza kesi yake. Kesi ya Lissu hiyo imeandikwa kwa namna hiyo kwenye magazeti hayo. Huku hapa hakuna, hapa napo hapana, sijakutana nayo, si ndio? Sasa yamezungumzwa maneno mbalimbali pia kuhusiana na kesi hii mara baada ya kusikilizwa kwake, maana jana ilikuwa ikifuatiliwa yako ambayo yametokea kabla ya kesi yenyewe. Kwenye mitandao ya kijamii imekuwa vikirushwa vitu mbalimbali, lakini baada ya kesi yenyewe pia viongozi, unaweza kusema makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walizungumza na vyombo vya habari kama ambavyo imeandikwa kwenye magazeti hapo kuhusiana na wakili sijui masuala ya kukuta mambo ndivyo sivyo ambavyo imeandikwa, pia yamezungumzwa vile vile baada ya kesi hiyo. Tusikilize hapa nini ambacho kimezungumzwa hasa na viongozi akiwemo pia wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kusikiliza kesi hiyo, nini ambacho sasa kinajiri, nini ambacho wamekitazama na wanategemea kukiwakilisha. Walizungumza mara baada ya kesi tu wakaweka hadharani. Tupate kuwasikia hapa. Nimeona pia makamu mwenyekiti wa chama hicho na yeye akizungumza baada ya kesi. Tumsikilize hapa akizungumza mwanasheria mkuu wa Chadema Rugemeleza Nshala akisema mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu bwana amewasilisha mapingamizi mawili Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam, ikiwemo kupinga mwenendo wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Huyo hapa akizungumza baada ya kutoka kwenye kesi mbele ya waandishi wa habari.
Leo tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu imeitwa au imetajwa katika Mahakama Kuu kanda au masijala ndogo ya Dar es Salaam chini ya jaji jopo la majaji watatu linaongozwa na Jaji Ndunguru. Sasa kabla ya kesi kuanza kabla mshtakiwa kuanza kusomewa mashtaka, kulikuwa na masuala ya msingi ambayo yamejitokeza kwamba mshtakiwa aliwakilisha mapingamizi kuhusiana na mwenendo mzima wa mashtaka yale ya awali au mwenendo wa mchakato mzima wa jinsi ambavyo yeye ametoka mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam Kisutu na kuweza kuletwa hapa katika mahakama kuu ya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo anapinga jinsi ambavyo ule mwenendo wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ulivyokwenda na jinsi alivyoletwa hapa. Anafikiri kwamba kuna vipengele muhimu sana vya kisheria ambavyo vinatakiwa vizingatiwe, vinatakiwa havikuzingatiwa. Moja kubwa ambalo amelizungumzia leo, kwa sababu mshtakiwa mkumbuke ameamua kujiwakilisha yeye mwenyewe. Yeye ni wakili mbobevu ambaye ana zaidi ya miaka 23 ya uwakili, lakini ana timu yake ya wanasheria ambao ni kama watafiti, timu ya watafiti ambao wanamsaidia, na mahakama imekubali kwamba ajitetee mwenyewe na vile vile hiyo timu ya wanasheria wasaidizi wake wawepo mahakamani, baada ya kwamba hawataingia kwenye rekodi za kimahakama. Sasa Anapinga kwamba yeye alishikwa, ameeleza mahakama kwamba alishikwa katika wilaya ya Mbinga mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 na akaendeshwa usiku mzima kutoka kule kuletwa hapa Dar es Salaam, na mwisho wa siku tarehe 10 ya mwezi wa 4 akafunguliwa mashtaka. Sheria inaagiza kwamba kama mahakama ya hakimu mkazi au wilaya inakuwa haina mamlaka na mtu ameshikwa katika eneo, basi kama kesi hiyo inapelekwa mahakama kuu, ile mahakama ambako mtu alishikiwa ndio ambayo ina mamlaka. Kwa hiyo kwa misingi hiyo hoja ambazo mwenyekiti anazipeleka ni kwamba alitakiwa yale mashtaka ya awali ambayo yalifanyika Kisutu yalitakiwa yafanyike katika mahakama ya wilaya ya Mbinga.
Wino nzito.
Bwana, umesikia mwanasheria mkuu wa Chadema akizungumza kuhusiana na kilichojiri sasa mahakamani baada ya kesi yenyewe kuweza kusikilizwa, sio? Na mambo yako kwa namna gani, imekaa kwa namna hiyo. Lakini hakuzungumza peke yake, alizungumza pia makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche akisema bwana, yeye imeonekana nyaraka alizopewa Tundu Lissu ni tofauti na nyaraka zilizopo kwenye rekodi ya mahakama za mahakama, jambo ambalo limeandikwa hapa kwenye gazeti la Nipashe na mambo ambayo yamejiri amelizungumza baada ya kutoka kwenye hiyo kesi.
Hakuna ubishani kwamba kwa wale wote tuliokuwa mahakamani, hakuna ubishani kwamba nyaraka aliyopewa Mheshimiwa Tundu Lissu na nyaraka iliyokuwa kwenye rekodi za mahakama ni tofauti, ni nyaraka mbili tofauti, na amesema yeye mwenyewe, na amesema zimekuwa doctored. Nani aliyempelekea Mheshimiwa Tundu Lissu hizo nyaraka ambazo ni tofauti, ambazo ziko kwenye mfumo wa mahakama, na alipeleka kwa sababu zipi? Sasa kwa sababu hili jambo liko mahakamani na kesho ataendelea nalo, tuna maswali muhimu tu mawili. Nani aliyempelekea Mheshimiwa Tundu Lissu hizo nyaraka ambazo ni tofauti na ambazo ziko kwenye mfumo wa mahakama, na alizipeleka kwa sababu zipi, ili iweje? Hayo ni maswali ambayo tunapaswa kujiuliza. Lakini kwa wapiganaji wenzetu tuwe imara.
Wino nzito.
Bwana huyo ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche. Yeye amezungumza jambo ambalo mimi nimelichukua lile moja muhimu sana, lazima lifahamike. Jambo liko mahakamani.
Sawa.
Soma nielewa vizuri eh? Jambo liko mahakamani, linapaswa kuendelea mahakamani. Lakini kuna maswali amejiuliza yeye, nani alimpelekea hizo nini wasema hizo taarifa ama kodi hizo Tundu Lissu ambazo zinaonekana kuwa tofauti mahakama. Yeye sasa maswali akajiuliza kwa nini na nini ni yeye. Lakini kumbuka kesi itaendelea tena leo.
Ndio.
Kesi itaendelea tena leo kwa mujibu wa taarifa bwana, kesi hiyo imeahirishwa jana mpaka leo Septemba 9, 2025, ambapo mahakama kubwa na itaendelea kusikiliza hoja za Lissu kuhusu pingamizi lake la mamlaka ya mahakama kusikiliza kesi ya uhaini dhidi yake. Kwa hiyo chuma ama mzigo utaendelea tena hivi leo. Hiyo ni moja taarifa kuhusiana na kuendelea kwa kesi hiyo ya Lissu na viongozi namna ambavyo imefunguka tumewasikia. Bwana, hii haihitaji uchambuzi au? Hii haihitaji uchambuzi kwa sababu jambo liko mahakamani.
Haihitaji uchambuzi.
Tumesikia viongozi mbalimbali wakizungumza, basi tuliachia hapo. Lakini kwa sababu tumegusa Chadema, mchungu hapo hapo kwa Chadema, unajua kulikuwa na taarifa kadha wa kadha kuhusiana na kukamatwa kwa makada wa chama hicho cha Chadema. Lakini jana iliona taarifa jeshi la polisi.
Ndio.
Jeshi la polisi walitoa taarifa jana. Lakini ni wapi? Ni Mbeya, ambayo bila shaka inakuwa kama sasa sehemu ya kithibitisho. Kwa hiyo mimi napita na ile taarifa waliotoa jeshi la polisi, ambako jeshi la polisi mkoani Mbeya bwana limewakamata wafuasi 6 wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Rungwe, akiwemo mwenyekiti wa jimbo hilo, sawa bwana, kwa tuhuma za kufanya mkusanyiko usio halali.
ili kufanya maandamano ya kuadhimisha ile siku ya mashujaa kimkoa. Sasa hii ni taarifa ambayo ilitolewa na jeshi hilo la polisi pale ikisema kwamba watuhumiwa hao walikamatwa Septemba 7 juzi hiyo majira ya saa 6:30 mchana katika kijiji cha Ndaga wilayani humo wakiwa wamevaa sare za chama hicho pamoja na mabango. Nimeongeza pia taarifa hiyo kuwa watuhumiwa hao bwana walitumia mbinu ya kupita mmoja mmoja kama wanaenda kwenye ibada vile, lengo likiwa ni kufanya maandamano hayo ambayo hayakufuata taratibu za kisheria. Chukua hapo. Maandamano ambayo hayakufuata taratibu za kisheria.
Taratibu za kisheria.
Mchungu, ungeniruhusu uchambue hapa ningekuuliza maswali mengi sana. Anyway, tuiachie hapo bana, mambo ni mengi sana. Sasa kwa sababu tuko kwenye masuala ya kesi kesi, nimeona Mpina na mwenyewe jana kesi yake imeendelea.
Ndio.
Mpina jana kesi yake imeendelea kuunguruma na kwenye magazeti imeandikwa. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele limeandika majaji watatu na hatima ya urais wa Mpina ACT, imeandikwa hivyo. Wakati Nipashe wenyewe kuhusiana na Mpina wameandika hatima ya Mpina kurejeshwa mbio za urais kujulikana Septemba 11. Imeandikwa kwa namna hiyo. Lakini yes, magazeti mengine haya sijaona akiandika kuhusiana na taarifa hiyo. Habari Leo aliandika Lissu akataa wakili kesi ya uhaini kuendelea leo, na mbivu mbichi kesi ya Mpina kesho kutwa, gazeti la Habari Leo likiandika kwa namna hiyo. Sasa jana bwana iliendelea kuunguruma kesi hiyo ya Luhaga Mpina, ambako hatima ya mgombea urais Luhaga Mpina kupitia chama cha ACT Wazalendo sasa imebaki mikononi mwa majaji kwa siku tatu zijazo, yani siku mbili zijazo, baada ya kesi hiyo kupangwa kusikilizwa Septemba 11. Leo 9, 10 kesho, 11 kesho kutwa, si ndio? Maisha yanaendelea. Sasa kumbuka jana katika mahakama kuu masjala kuu Dodoma pale Mpina na mgombea mwenzake wanaita mwenza Fatma Fereji bwana wameshiriki katika kesi hiyo iliyokuwa mbele ya jopo la majaji watatu ambao walitajwa hapo na mawakili watatu vile vile kutoka kila upande. Nakumbuka Mpina alienguliwa bwana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu baada ya zile ambazo ziliendelea kutoka kwa mwanachama wao kumwandikia msajili nini nini Mona Lisa nini, mambo kaenda hivyo na vitu kama hivyo.
Mona Lisa Ndala.
Shauku imekuwa kubwa sana na watu wakifuatilia mno swala hili. Kwa nini
Yes.
namna hii?
Kwa sababu ni kwamba ilitegemewa kwamba yeye ndio angeongoza hizo harakati za upinzani kuelekea uchaguzi mkuu. Sasa nakawa nafahamu kwamba chama cha ACT Wazalendo chama ambacho kinachokuwa na katika nafasi kama ya mwaka huu kilikuwa kinategemewa kwamba kionyeshe hiyo nafasi yake ya kuwa kiongozi wa upinzani katika harakati dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa Mheshimiwa Mpina alikuwa anatajwa kwamba ni kiongozi ambaye sasa atakuja kuendeleza hizo gurudumu lake la kufanya siasa za kuweza kukabili Chama cha Mapinduzi. Sasa yeye kutokuwepo kwake vile vile ndio imepelekea watu wengi kuweza kufuatilia, kudadisi na kujua je, hatima ya Mheshimiwa Mpina itakuwa ni ipi. Lakini hoja ya watu wengi na masuala ya watu wengi ni kwamba ni pingamizi ambayo ukitazama limekuwa likifanyika ndani ya chama chake mwenyewe na likiongozwa na kada wa chama chake Monalisa Ndala. Kwa hiyo sasa namna gani hatima yake katika kesi ambayo itajulikana kesho kutwa vile vile itakuja kuonyesha namna gani sasa ile hamu ya upinzani, tamaa ya upinzani, nafasi ya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu dhidi ya chama tawala.
Okay. Bado tunaona kama sehemu ya tegemeo ya chama cha upinzani dhidi ya Chauma na CCM, ACT Wazalendo, yani kwa ile jicho la kiuchambuzi wana ilikuwa ikitajwa bwana Chauma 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 kama ndo sehemu ya mpinzani kabisa wakati wa mtoka kule Chadema na vitu kama hivyo. Alafu ACT ikaonekana baada ya kuhamia hivi kama mambo yamekaa hivyo. Yani tunaona bado wana hiyo nafasi ya kuwa kama moja chama kikubwa cha upinzani hata kurithi upande wa Chadema huo.
Unajua kusimamisha nafasi ya urais katika uchaguzi ni fursa ya chama kuweza kujitangaza, lakini vile vile ni fursa ya chama kuweza kuonyesha mikakati yenu, lakini vile vile ni fursa ya chama kuweza kujijenga kisiasa. Kwa sababu kwa historia vyama vyote ambavyo vilisimamisha nafasi ya mgombea urais vilipata nafasi ya kukua, nafasi ya kuonekana, lakini vile vile mgombea urais anapata nafasi ya kwenda kuwanadi wagombea ubunge kuna majimbo husika, lakini vile vile anasaidia vile vile kuweza kukuza chama. Kwa hiyo ukitazama sasa hivi kwa mfano Chaumma wamekuwa na Salum Mwalimu, of course Salum Mwalimu amekuwa ni kada mashuhuri alivyokuwa Chadema, alikuwa ni mgombea mwenza katika uchaguzi mwaka 2020. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ukimtazama sasa anaichukua Chaumma na kujaribu kuweza kueneza sera, mikakati, irani, mitazamo ya chama chake. Kuna wao ukitazama ACT Wazalendo kupata nafasi hiyo kwa mfano ya gombea urais, vile vile ni fursa kwao kuweza kuhakikisha kwamba chama chao kinatoka pale kilipo na kukua zaidi. Sasa hiyo yote vile vile itategemea namna gani maamuzi ya mahakama. Na kwa unafahamu kwamba taratibu za kisheria zimekuwa zikiamuliwa mahakamani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tusubiri pale ambapo mahakama itakavyoamua. Je, hatima ya Mpina ipo vipi pale ambapo kuelekea uchaguzi mkuu nafasi yake ya kugombea nafasi ya urais.
Haya bana, mambo ni mengi sana hapa. Bado nipo kwenye magazeti yale ambayo yameandikwa pia hapa na pale. Bwana, mambo ni mengi sana, lakini moja ya jambo bwana, kwingineko nimeona hapa gazeti la Nipashe limeandika bwana kuhusiana na mbinu mpya za usafirishaji unga zabainika. Tumepita nayo taarifa, sio? Lakini pia bwana Sumaye atoa moyoni kinachojiri uchaguzi mkuu. Sumaye bana mstaafu na yeye ametoa ya kwake ya moyoni katika hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Waziri mkuu mstaafu.
Na waziri mkuu mstaafu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye amesema vyama vya upinzani havikujiandaa kikamilifu kushindana na Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Havikujiandaa kikamilifu.
Sumaye anasema vyama vya upinzani havijajiandaa kikamilifu kushindana na Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi mwaka huu 2025. Wewe vipi?
Na kimkakati kabisa maandalizi yako ya chochote huwa yanaamua mafanikio yako.
Maamuzi yako ya chochote, maandalizi yako.
Yani maandalizi, sio maamuzi, maandalizi yako ya chochote unachokifanya.
Maandalizi ya chochote. Maana unaweza ukaona maamuzi lakini maandalizi huna.
Lakini maandalizi una sasa umejiandaa vipi? Hilo ni jambo moja. Una maamuzi ya kuingia sawa.
Sawa bwana, wewe umeamua kushiriki.
Lakini je, umejiandaa?
Umejiandaaje sasa?
Una mgombea bora?
Vitu vya kuangalia hivyo pia kwamba wewe mgombea wako anashindana.
Kuangalia sasa. Una timu nzuri ya hamasa?
Kuanzia yani sio wewe kusimama jukwani kuzungumza. Una timu gani ya kuhamasisha?
Una mtandao mpana? Hiyo ni mikakati ya kushinda mzee. Una mgombea bora, una mtandao mpana, una timu nzuri ya hamasa, una sera ambazo zina reflect, zinaakisi matatizo ya wananchi, una chama ambacho kikizungumzwa kinafika kule maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa mambo yote hayo, una fedha kwa mfano, fedha ni factor msingi katika uchaguzi.
Ya kukupeleka maeneo mbalimbali.
Ukitazama kwa mfano uchaguzi wa mwaka jana wa Trump na Kamala, ulikuwa uchaguzi ambao makampuni makubwa yalikuwa wanafanya fundraising kwa wagombea wawili. Kwa hiyo kuna siasa unahitaji kuwa na rasilimali fedha kuweza kuhakikisha kwamba unafanya kampeni za kisayansi. Lakini vile vile, je, umefanya utafiti wa kutosha kugundua matatizo ya Tanzania ili mwisho wa siku unapoenda kwao.
Wa kutosha.
Kwa mfano nimeona jana katika jimbo la Bumbuli nimeona kwa mfano kada
Nani bwana Makamba sio?
Makamba, yes, amekuja kwenye jimbo baada ya kuaga, sawa, na ameenda kumnadi mgombea.
January Makamba kuaga. Ameenda kuaga bana.
Ukitazama juzi tumeshuhudia kwa mfano Mheshimiwa Ummy Mwalimu, si ndio?
Umi Mwalimu.
Kwa maana ni kwamba sasa hiyo nayo inakuonyesha namna gani uchaguzi ukiisha watu wanakuwa wamoja kuelekea ule uchaguzi mkuu.
Sema jana mimi nilikuwa nashangaa. Mshangilia kweli kweli, wamemshangilia bwana January Makamba.
Wamemshangilia. Unaweza ukawa unahitajika na chama, una umaarufu kama mwanasiasa, lakini chama kwa wakati huo kinamtaka nani? Kwa hiyo au wajumbe wanamtaka nani?
Au wajumbe.
Kwa hiyo maamuzi yote hayo yakishafanyika vile vile yanahitaji mwanasiasa. Nafikiri kwamba Mheshimiwa Makamba alisema mwenyewe wazi kwamba Anasubiri chama kimpangie afanye kazi kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda uchaguzi.
Sasa amesema nini kifanyike Sumaye? Sumaye bwana anasema vyama vya upinzani vikazane, vihangaikie ama vihangaike zaidi na nafasi ya ubunge na udiwani kuliko ya urais, kwa sababu dalili kwamba kuna kinachoweza kuishinda CCM hakipo. Sio mimi. Sio mimi. Sumaye. Waziri mstaafu, waziri mkuu. Mstaafu. Anasema bwana kila akiangalia hivi, akipima hivi, wajiandae na nini?
Ubunge na udiwani.
Ubunge, udiwani huko. Lakini kila kuna yani dalili ya kwamba kuona yeye sasa. Yani kuna ambaye atapita kwenye urais. Yeye haoni.
Aone.
Lakini wanasema pambanie huko chini.
Na jana nimeona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Asha Wesi Migiro alikuwepo Zanzibar na kwenda kukutana na Mheshimiwa Rais Mwinyi. Na ukitazama katika moja ya mazungumzo au pongezi ambayo anatoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, alisema kwamba kwa hali jinsi ilivyo ni kwamba Chama cha Mapinduzi wameendelea kufanya kampeni za kisayansi na kwa kweli kampeni zao zimekuwa zikivutia zaidi. Kwa sasa vile vile ukitazama makada wengi wa chama wamekuwa wakiwa na hiyo imani kubwa. Lakini vile vile hata ukiangalia mikutano nafikiri imekuwa ikipata uungwaji mkono mkubwa sana wa watu. Nimeona kwa mfano katika eneo kwa mfano la kanda ya Ziwa, Mheshimiwa mgombea mwenza Balozi Emmanuel Nchimbi, na nimeona kwa mfano Jessica Magufuli, mtoto wa hayati Magufuli, amekuwa akiendelea kukongwa nyoyo za watu katika eneo la kanda ya Ziwa.
Emmanuel Nchimbi nimeona. Na
Kwa hiyo kwa kweli yale mamilioni ya watu, mafuriko ya watu yamekuwa yameendelea kufurika kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi. Sasa je, hiyo kauli na uhalisia gani? Nafikiri kwamba wananchi wenyewe ndio wanaamua katika sanduku la box la kura.
Sawa, sasa tumalize na hii hapa. Muda umeshatukimbia. Tumalize na hii. Bwana, nimeona makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema CCM haina ugomvi na aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kwa kuwa chama kikubwa hakiwezi kugombana na mtu binafsi. CCM haina ugomvi hata kidogo.
Makamu mwenyekiti
Makamu mwenyekiti anasema hivyo. Kumbuka siku ile Mpina alisema kama wanamkaribisha, kwa nini walimkata jina lake?
balozi alimwambia rudi nyumbani.
Alimkaribisha, bwana rudi bwana, mimi nitakupokea. Yeye akasema siwezi kurudi, hakika kama mlinani.
Akasema yeye hawezi kurudi.
Kwa kumbe issue ni kukatwa pale. Sasa sasa hivi mzee Wasira anasema issue ni kukatwa mzee.
Ishi nini? Kwa hiyo unataka kusemaje? Kama hajakatwa.
Sasa labda angeendelea. Si ndio maana yake au? Ni si story imeanzia huko nyuma mzee. Hebu msikie hapa, msikie hapa kidogo.
Bunge sio kwamba wewe ukiingia mle lazima ukae milele. Nimewaambia unaingia, wengine wanafanya nini? Wanatoka. Sasa nyinyi ndugu zangu wa Kisesa, mlikuwa na mbunge wenu amekaa hapa kwa miaka 20. Sasa miaka 20 sinatosha? Sasa Musa unaingia kesho na wewe ukae 20, tukikutoa tena useme kwa nini mnamtoa? Kwani tulikwambia utakaa miaka mingapi? Hamna maneno ya kawaida. Na niwaambie watu waliokaa miaka 20 sio mbunge wa Kisesa tu ambaye ameachwa. Ndio hamwezi kuwa na wale mnasema bunge jipya, lakini watu ni wale wale wanazeekea muda, haiwezekani kuwa jipya.
Bwana, hii ni siri.
Siri za ndani kabisa.
Hii siri bwana hii. Kumbe wengi wamekaa walokaa miaka 20.
Chama kwa hii chama kiliamua safari hii.
Bwana, miaka 20 si inakutosha au haikutoshi bwana Mchungu?
Miaka 20 mingi mjomba.
Imekutosha haijakutosha wewe?
Inategemea labda kuna kazi unataka kufanya.
Bwana, hivi umemsikia lakini hapo bwana?